Ni wanajifanya ni makastoma, ambapo watu wa pikipiki umebeba customer, kumbe wamewasiliana na kuna wenye wamewagoja huku mbele. Sasa unafikiri umebeba customer na kuwaelezea nishukishe hapa, ukishuka tu hivi watu wamechomoka pale na wamekukaba. Naona sasa hata huwezi piga nduru kwa vile wamekushika tayari, wamekugonga, wamekuangusha chini na wanachukua chenye wanachukua, ama wanakuua kama venye wametenda siku ya leo.
So,
Kwa majina naitwa Caleb Masinde.
ndio.
Mimi ni mkazi wa mahali hapa ambapo panaitwa High Ridge, karibu na kanisa la Crisco Mountain Top Church, barabara ya AIC, na nimekuwa hapa kwa muda mrefu, ndio katika hii barabara ambayo inaelekea kule juu Crater, pale Cave, ndio nimekuwa mahali hapa ndio.
Kufikia leo.
Ya kufikia leo ndio kuna mambo yenye imetendeka usiku wa kuamkia leo upande huu, na ni mahali nimepiga mgongo karibu mita kadhaa, ambapo kuna jamaa wa pikipiki boda, ambapo hapo wamenyang'anywa pikipiki yake na akauliwa mahali hapo, na wenye kutenda hicho kitendo wametenda kitendo cha kinyama. Mwanadamu hastahili kutendea mwanadamu mwenzake mambo kama hayo, hata kama ni pikipiki. Simchukue na mwache kuua mtu. Mnamuua nini? Na pia hata sio leo pekee, karibu mwezi mmoja ambao umepita, tena kuna jambo kama hilo limetendeka. Jamaa amepigiwa hapo usiku, amepigwa, amedungwa visu na akanyang'anywa boda yake, wajamaa wakatoweka. Na hilo jambo limetokezea tena leo hii usiku wa kuamkia leo, tumepata jamaa amepigwa kama mnyama, amebondwa kichwa. Unaweza fikiria ni nyoka ambayo imebondwa kichwa, ambapo sio jambo mzuri mwanadamu atendee mwanadamu mwenzake namna hiyo. Mbele za Mungu sio mzuri. Mwanadamu astahili ku act namna hiyo. Ni jambo mbaya zaidi ambayo haistahili.
Pia vile vile tukiangalia wewe kama mkaaji wa hapa High Ridge, unaona ni jambo gani ambayo inafaa kutekelezwa ili kupunguza mambo ya haya insecurity?
Security hapo imekuwa nzuri, isipokuwa venye kumekuwa na mahindi, kwa vile hata sio hao pekee mtu wa nduthi kunyang'anywa nduthi, hata unapata wenye wanatembea kwa miguu, vijana wanatokezea tu kwa mahindi na wanatishia mtu, wanatoa kisu na wanamnyang'anya simu na pesa na wanatoweka ndani ya mahindi. Polisi wakielezewa ndio wakuje, jamaa hawezi patikana kwa sababu wametoweka katika kwa mahindi. Na kwanza narudishia polisi heko kwa kazi yao mzuri hao wa post hapa nini hapo hii post hapa Olivine. Ninawarudishia heko kwa sababu ya kazi nzuri yenye wanaofanya. Isipokuwa sasa unajua mambo na mahindi, mtu akijificha pale huwezi jua, kwa vile akiingia tu amekukaba na amekunyang'anya kabla watu wakuja wakusaidie, wajamaa wamedoji ndani ya mahindi.
Je, mambo kama haya huwa inafanyika sana sana wakati kama gani?
Kwa vile hii barabara sio ati watu wengi huwa wanapita pita, wana time wakiona hakuna mtu karibu, mchana tu ndio watu wananyang'anywa vibeti, wengine wananyang'anywa simu, lakini watu wa pikipiki ni usiku. Na wenye wanatekeleza hili jambo ni wanajifanya ni makastoma, ambapo watu wa pikipiki umebeba customer, kumbe wamewasiliana na kuna wenye wamewagoja huku mbele. Sasa unafikiri umebeba customer na kuwaelezea nishukishe hapa, ukishuka tu hivi watu wamechomoka pale na wamekukaba. Naona sasa hata huwezi piga nduru kwa vile wamekushika tayari, wamekugonga, wamekuangusha chini na wanachukua chenye wanachukua, ama wanakuua kama venye wametenda siku ya leo.
So kumaanisha kuna yule atajifanya ni abiria, anapofika huku anakugeukia.
Kabisa kabisa. Hiyo wanajifanya ni abiria.
Analeta mtu ya motorbike.
Analeta mtu wa motorbike huku. Sasa ukisikia ni pesa mzuri,
Unamleta.
unambeba unambeba unamleta.
Kumbe na wewe mwenye umebeba hujui kama kuna wenye umekutegea huko mbele na ni usiku. Kwa hivyo hali sio mzuri sana.
Ungependa kuhimiza namna gani ili muweze kusaidika na hii mambo ya insecurity?
Kwanza watu wa nduthi sijui nitawaelezeaje, kwa sababu huwezi jua umebeba nani. Haswa usiku, wewe ukiwa mtu wa nduthi ujihadhari usiku unapokuja upande wa usiku ukiwa customer, ujihadhari na mwenye amekubeba, na mtu akiuota akikwambia ati nini umebeba customer na kwambia hebu nishukisha hapa kwa mahindi hapa hivi, kataa. Hata afadhali upige hiyo nduthi yako moto uende mahali ambapo ni karibu na makazi ushukishe hapo mtu. Kwa hivyo security inaanza na wewe mwenyewe. Jua security inaanza na wewe, haswa wakati wa usiku. Security inaanza na wewe. Jua mwenye amekubeba ama nini huyu mwenye umembeba yeye ni nani. Na pia upige macho ukiona kuna watu fulani pale mbele na umebebana, unaweza piga U-turn haraka haraka, ama pita, hata kama utapita na mtu pita na yeye uende mahali kuna makazi, mahali ambapo hata ukipiga nduru unaweza saidiwa.
Yeah. Na je, mahali huku hali ya usiku iko namna gani? Je, kuna street light, kuna mwangaza ama hali iko namna gani?
Hapa ndio wakati wa usiku kuna giza, lakini kitu ambacho kinachotusaidia hapa, polisi wako karibu na tuko na namba za polisi.
Hizo street lights?
Nini mwangaza huku hakuna satellite hapa ifiki za mwangaza ziko mbali, lakini vizuri polisi wako area ya kwamba tukiitana wanakuja haraka haraka, na tunawashukuru kwa sababu ya kazi yao mzuri, ndio hawajatuleti down, isipokuwa tu ni kisa ndogo ndogo hiyo venye inavyotokezea. Ndio.
Na wakaaji wa hapa wanaishi namna gani kwa sasa?
Wakazi wa hapa huwa tunawasiliana, tukisikia jambo lolote limetendeka tunawasiliana na mara moja tunajitokeza mara moja, ambapo security tunaanza na sisi wenyewe. Tunajua ya kwamba mahali kama hapa hivi sisi ndio tuko na vizuri, tunawasiliana na security na wenye wako concerned ndio.
Asante.
Na pia hata namrudishia mjumbe wetu Arama shukrani pamoja na MCA wetu kwa vile wao huwa wanachangia sana kuhakikisha kuna security ya kutosha. Tunaona hata barabara inajengwa, kwa hivyo Arama oye Arama ndio.
Asante.
Thank you.